Nikushukuru, naamini Watanzania wote wanafahamu kwamba mwaka huu wa 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Na sasa tuko katika hatua ya uandikishaji wapiga kura.
Mm.
Kwa maana wananchi wakazi katika maeneo yao ya vitongoji na vijiji wanajiorodhesha ili muda ukifika tarehe 27 Novemba waweze kupiga kura. Kwa hiyo zoezi hili tumelianza tarehe 11 mwezi huu wa 10 na tunaendelea nalo mpaka tarehe 20. Na nimejaribu kupita katika maeneo mengi na hali niliyoiona, kwanza kuna sintofahamu.
Mm.
Wananchi wengi wanajua kwamba uandikishaji uliopita wa BVR ndio utakaotumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wakati uchaguzi ule na ni uandikishaji ule utatumika kwenye uchaguzi wa mwakani. Kwa hiyo niko hapa leo kuwafafanulia kwamba sawa, wamejiandikisha na wamepata vile vitambulisho, lakini kwa uchaguzi wa serikali za mitaa uandikishaji ndio unafanyika sasa, na kila mtu anaandikishwa katika eneo lake analoishi. Kwa hiyo katika maeneo ya vijiji na vitongoji kuna vituo vya uandikishaji na kila mkazi wa eneo husika anapaswa kwenda kujiandikisha upya kwa ajili ya uchaguzi huu unaofuata sasa, ambao upo mwaka huu wa serikali za mitaa.
Sawa, asante.
Mwananchi yoyote ana miaka 18, ni raia wa Tanzania na ni mkazi wa Singida na hususan mkazi wa eneo hilo la kitongoji husika au kijiji husika. Katika kila kijiji kuna vituo tofauti tofauti kulingana na ukubwa wa kijiji. Kwa hiyo mkazi wa eneo husika ndio anatakiwa kujiandikisha katika eneo lake analoishi.
Mhm.
Zoezi hili tumelianza tarehe 11 mwezi huu wa 10 na tutahitimisha tarehe 20 mwezi wa 10.
Mm.
Kwa hiyo hapa tulipo leo tunaenda siku ya 4.
Mm.
Kwa hiyo ninapenda baadhi ya maeneo kuna mwamko mkubwa, wanajitokeza kwa wingi, na kuna baadhi ya maeneo bado wanaenda taratibu sana. Sasa unapokuja kuuliza sababu, ziko sababu kadha wa kadha ambazo wananchi wanazitoa, ndio maana imefanya wajiandikishe kwa utaratibu. La kwanza walikuwa hawajaelewa, wanasema kwamba wanafikiri walipojiandikisha mara ya kwanza ndio hizo hizo vitambulisho na kadi watatumia kwenye uchaguzi huu.
Mm.
Kwa hiyo tumepita sisi kata zote 136 na vijiji vyake kuhakikisha kunatoa ufafanuzi kwamba hapana, yale waliojiandikisha awali wa kupitia BVR na nchi wetu wana tabia, hata uandikishaji ule uliotangulia siku mbili za mwisho ndio wanapenda kujitokeza kwa wingi, mpaka wakati mwingine inabidi muombe extension.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawaambia hapana, kwa sababu muda ni mwingi na mmepewa siku 7 na ndani yake kuna siku za mapumziko, hebu tuzitumie vizuri. Kwa mfano jana ilikuwa mapumziko, juzi mapumziko, leo mapumziko.
Mm.
Wangetumia vizuri siku hizi badala kuongeza pressure kwenye zile siku mbili za mwisho.
Mhm.
Uandikishaji huu ni mwananchi na ni mkazi wa pale na wako watu wanaoangalia, anaenda yeye tu.
Mhm.
Tofauti na zoezi lililopita. Hili unaenda tu wewe, ukifika ndani ya dakika moja wamesha kuandikisha, wamepata taarifa zako muhimu, kwa mfano majina yako yote na kitongoji chako unachoishi, umri wako. Kwa hiyo ni kitu chepesi sana, wala hahitaji kwenda na kitu kingine chochote.
Sawa, sasa tunaweza tukawa tunawahamasisha wananchi waende.
Tibiwa vizuri sana na wizara yetu, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunapokuwa tumejiandikisha kwenye daftari la ukazi, maana yake kwanza tunakuwa tunajitambua kwa idadi yetu, lakini tunakuwa tunafahamiana, tutashiriki kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini madaftari hayo hayo yanaweza kuwapa haki wananchi wetu kwa mipango mingine itakayofuata. Mathalan, tunaposema tunapeleka labda program fulani kwenye kitongoji fulani na kinahusu wakazi. Kwa hiyo wewe orodha yako, jina lako kwenye orodha ile inakupa haki ya moja kwa moja kuhudumiwa au kupata hiyo fursa ambayo imekuja katika eneo lako. Kwa hiyo wasije wakafikiria tu kwamba manufaa yake ni kwa ajili ya uchaguzi peke yake. Lakini sisi katika mipango yetu ya maendeleo tutatumia orodha hizo za watu ili kuhakikisha kwamba tunawafikia kwa program mbalimbali.